Mswadakta kabisa mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kujumuika nasi kwenye habari hizi za Look Up Wikendi Jumapili ya leo tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2023. Hii leo tumekuandalia taarifa zilizotendeti za kuaminika na zenye uketo kutoka maeneo tofauti humu nchini, hususan maswala na maandamano hiyo kesho. Lakini mwanzo, hebu tupate vidokezo.
Mimi kama Inspector General hakuna maandamano nimeruhusu.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome apiga marufuku maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja yanayotarajiwa kuanza hapo kesho na Alhamisi kote nchini. Wapelelezi wapanga kuufukua mwili wa marehemu Geoffrey Jeff Mwathi, kijana wa miaka 23 anayedaiwa kujitoa uhai, kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo chake baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kusema wamepata mapengo katika tukio hilo na wanahitaji kuufukua mwili wa marehemu ili kusaidia katika uchunguzi wao.
Sasa venye nikapata ball kwenda kumwambia, ye mwenyewe akasema hiyo tu, sasa tutafanya aje? Nikamwambia sasa si itabidi juu sasa mi mwenyewe niko na mimba na siwezi toa. Alikuja akaniacha.
Na kwenye makala yetu spesheli ya adhabu ya hedhi, tunaangazia changamoto inayochangia wasichana waliobalehe eneo la Kibra kuuza mili yao ili kununua sodo kila mwezi. Na mtazamaji, longa nami Sammy Adika na mtafsiri wa ishara Josephine Ouko kwenye habari hizi hadi tamati. Twaweza semezana kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter at Lookuptv. Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome amepiga marufuku maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja yanayotarajiwa kuanza Jumatatu na Alhamisi kila wiki kote nchini. Koome ametishia kuwakamata viongozi wakuu ikiwa ni pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga iwapo watajaribu kufanya maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi. Aidha, ameonya kuwa yeyote atakayepatikana na silaha au kusababisha fujo atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Maandamano dhidi ya serikali yanayoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga yakinuia kuishinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha yakitarajiwa kuendelea hapo kesho. Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome sasa anadai kuwa maandamano hayo si halali.
Said clearly, you are coming out of the estates. Then the officer is able to tell you are not peaceful, you want to cause trouble, the officer will deal with you right there. If you are peaceful, kuja kazini.
Koome ameelezea kuwa yeyote yule atakayeshiriki maandamano hayo atatiwa mbaroni, wakiwemo wanasiasa wa mrengo huo.
Whoever you are, get me right. Whoever you are, sitakubali mazungumzo. I have a duty, I have a mandate, and I will discharge that mandate to the best of my ability. For the time I am in this office, I will not sleep on the job. Sitakubali mali iharibiwe ya watu.
Akionekana kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga, Koome aliashiria kuwa masuala ya kisiasa yanapaswa kutatuliwa kisiasa, bali sio kupitia kwa maandamano barabarani.
Kueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali? Sasa tukubaliane jameni, those are political disputes and should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kuzungumuza hayo, hatutakubali mazungumzo, sitakubali mazungumzo. Whoever you are, get me right. Whoever you are, sitakubali mazungumzo. I have a duty, I have a mandate, and I will discharge that mandate to the best of my ability.
Vilevile, Koome alidai kuwa kulingana na sheria, kila mmoja ana haki ya kuandamana kwa njia ya amani, akiwapa ilani yeyote yule atakayepatikana na silaha butu.
7, that one is very clear in my mind. Go read it. It says you are allowed to picket, do whatever, but peaceably. There is that clause, there is that one. Must be peaceful. Lakini umetoka jameni, nasikia kunaona huu ananunua mawe shilingi 20. Uko na mawe unanunua, umebeba katoni mzima ya mawe, kila mawe nasikia ni shilingi 20. Uko na mawe mia, kama 20. What is 20 times 20? 400. Na unasema ati unga, na uko unabeba mawe ya shilingi 400.
Vikundi tofauti vya wanabiashara jijini Nairobi zikijitokeza na kudai kuwa zitapambana na yeyote yule atakayeshiriki maandamano haya ya kupora. Koome amedai kuwa vikundi hivyo si halali na kuwa watakumbana na maafisa wa usalama ana kwa ana.
That's a good question. Police have not asked for support. Please, any member of the public anafikiria atakuja na rungu asaidie polisi, hapana. We have our regulated button. There is a tear gas we use ambayo inatumika kisheria, imeangaliwa, iwezi ua kama ni rubber bullet. So ningeomba vile Bwana Ombati ameuliza au anataka kusema anataka kuja kusaidia na polisi na rungu na panga, tafadhali mkae kando. I'll deal with you just like another criminal.
Haya yanajiri huku viongozi wa kidini katika kaunti ya Laikipia wakiwasihi wananchi kutozua vurugu kupitia maandamano hayo, wakiwataka kudumisha amani.
Nichukue hii nafasi na fursa hii kuhimiza vijana wote ambao wanatumika vibaya, wanapatiwa pesa, wengine wanapatiwa pombe ili waharibu mali ya watu wengine. Hiyo si jambo mzuri. Unajua Biblia inasema kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kuna kitendo unaweza fanya wewe kijana wakati kama huu, siku zako za baadaye utajuta, maana utaumiza wengine, utapora mali ya mtu mwingine na ametafuta na jasho yake. Ningetaka nihimize viongozi wote wakubwa kwa wadogo, tuzingatie amani na kila mtu, na katika mambo yote tuzingatie kusemezana.
Ian Kitani, Look Up TV.
Naye kinara wa Azimio Raila Odinga amepuuza matamshi ya Inspector Jenerali Japhet Koome kuwa hakuna maandamano yeyote yaliyoidhinishwa kufanyika hapo kesho. Akizungumza katika ibada katika kanisa la Jesus Teaching Ministry jijini Nairobi, Odinga amesema kuwa maandamano ya Azimio yatafanyika kama walivyopanga hapo awali. Shadrack Kareria anaeleza zaidi.
Ni katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Jesus Teaching Ministry eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi. Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga alimjibu Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome ambaye hapo awali alipiga marufuku maandamano ya Azimio ya kesho na kuyaharamisha. Odinga amesisitiza kuwa maandamano hayo yatafanyika kama ilivyopangwa awali.
Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe koma, usilete fujo, usilete vurugu.
Ni notisi tu tumetoa ya kwamba kesho tutakuwa kwa maandamano na ni maandamano ya amani. Wacha kutuletea furugu kwa maandamano yetu ya amani. Na ukileta furugu na wale polisi watakusikia, wewe ndio utapata laana.
Huku akitaja amri ya Koome kuwa imeshawishiwa kisiasa. Wanasiasa hao wa Azimio wamesema kuwa maandamano hayo yatakuwa ya amani na kuwaonya maafisa wa polisi dhidi ya kuwachochea waandamanaji kusababisha vurugu.
Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari wa mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana.
Kesho umesema unaweza kutuweka pingu sisi viongozi. Njoo uniweke pingu. Kesho itakuwa ni siku yako. Kesho itakuwa ni siku yako kuniweka pingu bure bila makosa yoyote.
Aidha, wamesema kuwa katu hawatokubali kushurutishwa, huku wakishikilia kuwa walishinda katika uchaguzi mkuu uliopita.
Wakisema wao ni watoto wa Mau Mau. Mimi nikuambie, usilete sifa mbaya kwa Mau Mau. Mau Mau are freedom fighters. Freedom fighters never fight the people. They fight for the people, not fighting the people. Kama wewe maisha yako ukiwa kwa cheo yoyote ni kunyanyasa mwananchi, hata kuchukua mali yake kinguvu, you cannot be a product of Mau Mau wewe.
Leo nataka niseme kwa nyumba ya Mungu ya kwamba we have complied with the law. And the law that is supreme in this country is our constitution. Article 37 yatupa sisi haki kama Wakenya Kuweza kufanya maandamano haya.
Lakini kila mtu kesho atoke. Wengine tumekufa kimwili, roho iko, the spirit does not die. Semeni Raila spirit will not die. We gave the notice for tomorrow's actions more than a week in advance. What other reason do they have to pronounce, to proclaim tomorrow's actions as illegal?
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa wapelelezi wa idara ya DCI wamepanga kufukua mwili wa marehemu Geoffrey Jeff Mwathi, kijana wa miaka 23 anayedaiwa kujitoa uhai kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo chake. Hii ni baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome hii leo kusema wamepata mapengo katika tukio hilo na wanahitaji kufukua mwili wa marehemu ili kusaidia katika uchunguzi wao. Aidha, Koome ameongeza kuwa idara ya DCI itaelekea kotini kupata idhini ya kufukua mwili wa Jeff anayeripotiwa kufariki nyumbani kwa mwanamuziki maarufu wa Mugithi DJ Fatxo kwa uchunguzi zaidi na kuipa familia ya marehemu Mwathi haki.
So all these issues are being investigated. So tutapata kama kupata ukweli kama mtu kweli ilikuwa suicide, kama aliuawa. I'm aware. This year has brought to my attention. There is one case we shall go to court for exhumation. Kwa sababu tunaambiwa huyu aliruka kutoka kwa nyumba fulani, lakini tunaangalia hiyo shimo, so we need again to have that body exhumed, look at the dimensions, pahali alitokea na mwili wake. So we are doing thorough investigations, as I've told you, including exhumation. But as you know, in the law, for us to exhume any body, we need a court order. Therefore, we are going before court. Because one of the cases you've mentioned, already the victim has been buried. So there's a lot going on. Whoever found culpable will face the law.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunachukua muda mfupi wa mapumziko. Usiende mbali, maanake tunarejea na mengi zaidi ikiwemo makala ya adhabu ya hedhi.
Hey darling, are we still on for a coffee date?
I'm waiting for you to come and pick me up.
I should be able to pick you in a few.
It's a coffee yogurt date?
It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt.
Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness.
How do women do it?
Will the real superheroes please stand up?
Welcome to the best show on all things women.
You can.
Now we have to tell you, on our show, we're not just talk. We're mothers, wives, working women, your host, and the list goes on.
We also know how to relax and have some fun. It's living the life.
Yes, it is.
Bidii yao ya mchwa kazini ni dhahiri shairi.
Kazi ni kazi, huwezi dharau kazi.
Pilka pilka za kuruzuku familia zao ndicho kibwagizo chao.
Haijakuwa rahisi kabisa, imekuwa ni kujikaza, ni kujitolea.
Hapa ndipo tunawapa nafasi kuwaangazia kwa kina.
Kuna watu ambao bado hawajakubali.
Basi kwa uketo kamili, usikose makala ya Hapa Kazi Tu kila siku ya Jumatatu.
Ajira ni mimi na kazi ni nuru tu ya ajira yangu.
Saa 2 kamili kwenye runinga ya Look Up na Mimosa Okech.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Wikendi. Tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Mtazamaji, hebu tafakari. Mama anayepata kipato cha shilingi 200 kwa siku ana familia ya watoto watano bila ya kumtegemea yeyote. Mama huyu wakati wote atayapa mahitaji muhimu kipaumbele na sio sodo kwa wanawe wasichana. Ni taswira inayoshuhudiwa na baadhi ya wasichana waliobalehe humu nchini ambao wanalazimika kuuza miili yao ili kupata riziki ya kila siku na kununua sodo kila mwezi. Swali ni je, hali hii itaendelea kwa kipindi cha muda gani?
Itabidi umeenda kwa huyo msee hata kama ana, sometimes anakwambia ana na ako nayo, anakunyima hadi.
For the first time, I understood what it meant for a schoolgirl to be told to go home because they have stained their uniform.
Kwa kawaida sodo ni angalau shilingi 80, lakini kwa wasichana kutoka familia maskini imesalia tu kuwa ndoto. Hebu nikueleze ni vipi. Elimu imesalia mzigo katika maeneo tofauti duniani, hasa miongoni mwa wasichana wadogo, hususan kwenye mitaa ya mabanda humu nchini. Ripoti ya mradi wa Bogen inaonyesha kuwa msichana mmoja kati ya wasichana 10 wenye umri wa miaka 15 wanashiriki ngono ili kupata pesa za kununua vitambaa vya hedhi miongoni mwa mahitaji mengine. Nakutana na msichana mmoja, tutampa jina la Mary kwa sababu za usalama wake. Hali ya maisha ilimlazimisha kusitisha masomo na kupelekea kuwa mzazi mwaka 2015 akiwa na umri wa miaka 16 tu.
Parents died unfortunately. So ikabidi mimi na siblings tumeenda kuishi na our guardian, which was hard for me juu sasa si I'm the first born, I have to at least nione hawa wanapata food. So alafu kuishi na guardian is not like you living with your parents. Lazima kuna challenges utapitia, like maybe siku moja ataamka na muti zake akugonge. I had to drop out of school juu sasa hawezi tusomesha wote. Hapo ni choice ya wewe uende shule ama wenzako waende.
Wiki chache baada ya kuacha shule, shinikizo la kuishi maisha kama wenzake ilianza kumvutia.
At first it was so hard juu huwezi uliza huyo mama pesa juu si mtoto, we si mtoto wake. So you will have to go, maybe kama uko na boyfriend uende umuulize, and then this man hawatakupatia pesa for free. So inafikanga point hata wanakunyima hao. So you'll have to beg in that you have to sell yourself ndio upewe pad. So you have to go una beg in such a way you go sleep with a man akupatie pesa. Na sahi kwanza venye imepanda, so hard.
Msukumo wa kununua sodo miongoni mwa mahitaji mengine kwake ikawa rahisi.
Tumerudi kwa ile season ya watu walikuwa wanajificha wakiwa on their periods. So you have to hide, unajificha away from people ndio usipate aibu, juu pia ikitoka maaibu utachekwa. Haya, ingine inafika mahali unaomba pesa hupewi, you'll have to steal. Unaenda unaibia huyo mwenye unakaa naye, kichapo utachapwa ndio, lakini umeenda umenunua.
Judith naye anasimulia jinsi mara ya kwanza kujihusisha kimapenzi alipata ujauzito uliomlazimisha kusitisha masomo akiwa kidato cha pili bila ya ufahamu wa mwelekeo wa maisha.
Sasa venye nikapata ball kwenda kumwambia, ye mwenyewe akasema hiyo tu sasa tutafanya aje? Nikamwambia sasa si itabidi juu sasa mi mwenyewe niko na mimba na siwezi toa. Alikuja akaniacha, nikalea mimba peke yangu.
Nilienda nikadeliver hosi. Auntie yangu akani help, by the way alini help. Akani help ku nini ku yani kujua kuhudumia mtoto juu sasa mimi mwenyewe sikukuwa najua.
Ndoto ya kuishi maisha ya kifahari ilimtoka Joy baada ya miaka ya kujitahidi kupofia maisha ya wengi kama yeye mtaani Kibra. Hebu tafakari, kulelewa na mama asiye na ajira na watoto watano katika mtaa kama huu jijini Nairobi.
Unajua sasa vibarua huwezi enda kila siku party, sometimes unaenda unakosa, inabidi sasa jamaa akikukatia unaingia kwa box, na jamaa akikukatia uingie kwa box, pesa zako hata kupea pesa mingi ni tu za ili usilale njaa. Sometimes hauna pads, sometimes hauna nguo ya ndani, sometimes hauna kitu ya kuvaa kwa miguu. Itabidi umeenda kwa huyo msee, hata kama ana, sometimes anakwambia ana na ako nayo, anakunyima hadi
Hitaji la kupata angalau fedha kidogo ilimsukuma kwenye utovu wa maadili wa kingono bila kinga, huku akipuuza hatari za kuambukizwa magonjwa.
ili akupee, itabidi umelala na yeye. Na hiyo sasa wengine sasa wanaleta hiyo idea yenye wanalala na wewe bila CD, wanalala na wewe hivyo. Sasa hivyo ndio vile ilienda that process, nikapata mimba nikiwa form 2 because nili drop out when my dad left my mom. So nikipata vile nilipata ball, nikaendea msee, niko na ball. Msee aliruka, alisema si yake.
Tunakutana na mkazi anayefahamika kwa jina la Mami,
Niko poa, labda
Poa.
iliyotokana na kujitwika jukumu la kuwalinda wasichana kama hawa.
Najaribu kuwaongelesha at least warudi shule, alafu naenda naongelesha wazazi wao. Unajua kuna watoto wengine wameshinda wazazi. Sasa mzazi anakuja ananiongelesha, akishaniongelesha namsikiza, nikishamsikiza naenda nafanya nini, naongelesha huyo mtoi. Nikishamuongelesha anasema nini, anakubali, lakini ananiambia hata ishi na madha yake, afadhali aishi na mimi. Na mimi huwa naambia madha yake ni saa, so long as amefanya nini, amekubali kurudi shule. Sasa nikishaweka hivyo pamoja, wanakubali, naenda naongelesha madha yake. Especially wazazi wengine unajua wajiwezi. Sasa wao wazazi wao ni wa kubangaiza wabangaiza, sasa ndio wafanye nini, waende shule. Sasa nikishaongelesha, hata hapa kwangu naishi nao. Hata sasa kuna wasichana watatu naishi nao, lakini wanaenda shule. Lakini kuna mmoja ako tu na mimba, huyo naye ameniambia paka afanye nini, azae kwanza ndio arudi shule. Unaona?
Umaskini ukiendelea kukandamiza maisha ya wengi kwenye mtaa huu, Mami amesalia kuwatahadharisha dhidi ya kurejelea maisha sawia.
Mostly mi waongelesha, yes, nikishaongelesha wengi wao wananiambia sasa mami, hii form sasa tutajisaidia. Nawaambia sijakataa. Hata mkibangaiza huku nje kwa wasema manduthi hao, mtumie akili. Unaona? Wananiambia ni sawa, lakini sasa wengi wao mimi wao naongelesha wananiangusha. Especially wengi wao wanashika mimba. Wakishaenda kwa magongi wa nduthi, basi wanapata mimba alafu msichana disappear. Unaona? Sasa ukimtafuta anakwambia mimi nishaolewa. Sasa namwachanisha hivyo. Lakini si mwachanishangi hivyo, bado nazidi kumtembelea juu nafikanga mahali au sasa wambege wanafanya nini? Wanawachuja. Sasa wakishawachuja hivyo wanakaa kwangu tena tunaishi. Ni hivyo tu mimi huwa na survive nao.
Kulingana na Mohamed Sudi, tangia Kenya irekodi kisa cha kwanza cha korona mwezi Machi mwaka 2020, usambazaji wa soda umepungua kwa kiwango kikubwa na hivyo kuwaathiri wasichana haswa wanafunzi.
Mtaa wetu wa Kibra iko na vitongoji 14. Na hizi vitongoji 14, unapata vitongoji vyote 14, watoto wale asilimia wale tunaenda shule saizi ni asilimia 40. Asilimia 60, hawa asilimia 60 hawajui la kwenda kwa sababu si sodo peke yake. Hali ya tumbo, chakula wanakosa. Mimi nakosa chakula kwa tumbo, sodo napata wapi?
Tunakutana na Mwalimu Ramadhan ambaye amekuwa akifundisha shule ya msingi ya Kibera katikati mwa mtaa huu kwa miaka 30. Kutokana na uzoefu wake, umaskini umechangia pakubwa wanafunzi wa kike kuacha shule na kupanda kwa visa vya mimba za mapema.
After they've been provided with the sanitary towel, that is a big challenge whereby they at times take to their parents. Sometimes they just go and sell so that they may get money to buy food in their houses. So poverty is in high in our area here.
Because a woman has had her period. So.
Women are not supposed to be in the Senate because we have periods.
Ukosefu wa sodo umekuwa mjadala katika seneti na kumsukuma seneta mteule Gloria Orwoba kuwasilisha hoja bungeni itakayosuluhisha uhaba na kuimarisha usambazaji wa sodo miongoni mwa wanafunzi.
Ending period poverty will also help with reducing that stigma that the girls have, because if we have provision of sanitary towels to all school-going children, then there's no anxiety. If I have a sanitary towel with me all the time, there's no anxiety of, in the event that I actually have an accident, will I be able to get it in time and things like that. There's also no anxiety of where am I going to get these menstrual hygiene products. So we'll curb a lot of things such as teenage pregnancies, the commercial sex work that our teenagers are going into just to be able to get that money such that they can buy their sanitary towels, soap, basic hygiene products.
Usambazaji wa sodo ni suala linalohitaji umakini wa viongozi, ikizingatiwa usambazaji huo hivi sasa unategemea wahisani na ununuzi kutoka mataifa mengine.
If we had 10, 15, 20 local manufacturers spread out, especially in the vulnerable areas, and even push, some of the NGOs are actually pushing to set up their own manufacturing spaces for the sanitary towel. So if we push that industry, the domino effect is that we will deal with the poverty and ultimately deal with the period poverty. But if we continue encouraging and let's say, if the market is left the way it is and the tenders are given to those who are importing, so we are not really, it's a zero-sum effect.
Takwimu ya umaskini duniani inakadiria kuwa Wakenya milioni 11 wanaishi chini ya dola 1 kwa siku, na ili kutafuta fedha zaidi, watoto wengi wa Kenya wanasitisha elimu. Wengi wanaopata fursa ya kuendeleza masomo wanalazimika kuacha shule kwa ukosefu wa karo. Mathalan, asilimia 40 ya watoto wanakamilisha elimu ya msingi na kujiunga na shule za upili. Kwao majuto yatasalia kwa mjukuu, ingawaje hawana budi ila kusukuma gurudumu la maisha na kuyapa kisogo maisha yao ya awali.
Oh no, lakini sometimes situation inabidi juu unakumbuka tu the first time nilikuhapenia last time inaweza kuhapenia tena. So inabidi ufanye kibarua ndio at least uone vile mtoto wako utampeleka shule, utamvalisha na utampea chakula.
Hamu ya kukata kiu ya elimu miongoni mwa wasichana hawa imesalia kupanda kila kuchao.
Can study juu sikusoma vile, yes, cause unajua ukishakuwa parent at the same time unasoma, huwezi enda poa.
Ninge stick to my books na ningependa vitabu zangu sana na ningesoma.
Hamu ya kubadilisha maisha ya wanao imewalazimu kuchukua hatua za mapema kuwalinda.
Ndamfunza asiingie kwa hizo mihadarati, early sex, nimfunze vile and then nimpeleke shule asikose masomo vile mimi nilikosa.
Nitakuwa namuongelesha ili ajue hii path nikienda ni mbaya. Yeah.
Ndivyo hali ilivyo katika mtaa huu wa mabanda wa Kibera ambako wasichana wengi wachanga wamelazimika kukatiza ari ya maisha bora na kusalia na matumaini kuwa walio wachanga hawatapitia hali sawia. Sammy Adika, Look Up TV. Na kwenye spoti, timu ya taifa ya soka ya Harambeestars imeondoka nchini hii leo kuelekea Iran. Harambeestars imeratibiwa kucheza na timu ya taifa ya Iran tarehe 28 jijini Tehran. Felix Olana na mengi katika mseto wa spoti.
Timu ya taifa ya soka Harambeestars imeondoka nchini leo kuelekea Tehran nchini Iran. Balozi wa Iran nchini Kenya Daktari Jafar Barmaki alikuwa katika uwanja wa ndege hii leo kuaga wachezaji hao wa timu ya taifa.
To say goodbye to the Kenyan national soccer team. They are going to Iran and I wanted to see them off and wish them very successful match in Tehran with the Iranian national soccer team. Yeah, we expect that to see very good match, no matter who is going to win, but the matter is they have very good Play and fair play, and I'm sure it's very good for both sides to get good experiences out of that match.
Harambeestars wameratibiwa kuchuana na Iran katika mechi ya kirafiki jijini Tehran siku ya Jumanne. Hata hivyo, Iran wako katika nafasi ya 24 kwenye jedwali la mataifa ya soka duniani almaarufu FIFA ranking. Kwingineko, michuano za kufuzu kombe la Euro mwaka ujao zinaendelea leo, huku timu ya taifa ya Ureno yake Cristiano Ronaldo ikikwaruzana na Luxembourg, nao mabingwa watetezi Italia wakivaana na Malta. Felix Solana, Look Up TV, michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunafunganya virago vyetu na kukutakia usiku mwanana. Jina langu ni Sammy Adika, naye mtafsiri wa ishara ni Josephine Ouko. Lakini kumbuka mida ya saa 3 kamili Brana Mwaya itakuwa nakuletea habari kwa kina, hususan makala spesheli ya Period Poverty.